Mimi nakwambia kilichotokea Kenya na kesi kani ICC si ya dunia nzima, kani ni ya Tanzania tu au ya Kenya tu?
Mimi naishi wapi? Mimi siishi Tanzania. Ndio mimi nakwambia watu waliochomekewa mali zao pia ICC iliwaangalia.
Tanzania ni memba wa ICC. Huyo Tanzania mwenyewe wamekubali mkataba wa ICC.
Ndio kaona barua iliyo ushahidi.
Sasa ndo tunakuja kwenye hiyo hoja yako unayoisema wewe.
Sikiza Kaduma.
Mimi ndo nakujibu kwa mfano wa uhalisia kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa na kesi ICC na kesi ilikuwa inamwendea vibaya, akaja akagombea urais wa Kenya.
Kaduma kidogo tu, dakika moja tuendelee. ICC walipelekwa watu wangapi? Walipelekwa watu wangapi kwanza? Ngoja, walipelekwa watu wangapi ICC kwanza?
Aliposhinda nani?
ICC walipelekwa watu wangapi ile kundi la kwanza?
Kutoka wapi sasa?
Kutoka Kenya kwenda ICC walioshtakiwa.
Sio lazima mimi nijue idadi. Mimi namjua mtu mmoja tu ambaye nilikuwa namfuatilia. Au wengine wewe unaweza ukawajua, utatusaidia pia, na wala sio hoja.
Okay, basi ICC walipelekwa watu 20. Ndio nikakwambia ICC pia itaangalia both side. Haitaangalia tu watu waliouliwa, wataangalia na hao wengine, kwa sababu ile ni tume ya haki na inaangalia haki on both side. Haiwezi kaangalia ati mtu achomee mali yake iangaliwe basi ati kwa sababu nafsi iliuliwa yule ataachiliwa hivyo hivyo. Walipelekwa watu 20. Walipofika tu pale watu 16 waliachiliwa on the spot, wakabaki watu 6 peke yake. Kesi ilipoendelea, katika watu 6, watu watatu wakaachiliwa for lack of evidence. Wakabaki watu watatu, wakabaki Joshua Arap Sang, wakabaki Uhuru Kenyatta, akabaki na huyu Kasongo sasa ambao ni Ruto. Na wao pia kesi haikuweza kuendelea kwa sababu pia nini ya lack of evidence, kwa sababu mashahidi waliuliwa, wengine wakahongwa, ikakosekana ushahidi.
Sasa sio lack of evidence. Kilichomuokoa Uhuru Kenyatta, sikiliza sasa nikwambie.
Yeah.
Kumbe wewe ukufuatilia na hujui.
Hiyo ICC hata hao wahamasishaji au kina Mange Kimambi basi itawahusu wakatoe evidence.
Ngoja ngoja tuambie.
So kama atachukuliwa nani
Kilichomchomoa Uhuru Kenyatta ilikuwa ni nini?
Kilichomchomoa Uhuru Kenyatta wakati anakwenda kule alikuwa ni raia wa kawaida. Alipokuja kugombea urais akashinda urais. Manake ICC wakawa hawana nguvu ya kumkamata Uhuru kama rais katika nchi yake. Kama unavyoona warranty nyingine zinazotoka. Mfano nakupa mwingine, ICC wanamtafuta waziri mkuu wa Israeli.
Kwa hiyo Uhuru Kenyatta alitolewa warrant na ICC. ICC haikutoa warrant kwa Uhuru Kenyatta.
Sikiliza sasa, sikiliza nikwambie. ICC wametoa warrant ya rais wa Israeli, waziri mkuu wa Israeli kwamba akamate.
Mimi nakuuliza, Uhuru Kenyatta warrant yake ilitoka?
Ehe. Lakini wanashindwa kumkamata kwa sababu Netanyahu hajatoka nje ya nchi yake, yuko ndani.
Uhuru Kenyatta warrant ilitoka? Wewe Uhuru Kenyatta alitolewa warrant?
Sijui unanielewa?
Mimi nakuuliza swali.
Imetolewa warrant ya kumtafuta Netanyahu mpaka sasa hivi kwamba anafanya mauaji Palestina.
Mimi nakuuliza, Uhuru Kenyatta alitolewa warrant of arrest?
Ile kesi ya Uhuru Kenyatta ni tofauti. Mnajua nyie mna compare orange, apple and orange.
Netanyahu hajatoka nchini kwake.
Compare.
Ngoja basi, Jaiva, Putin ndio Marekani, si uko
Netanyahu alikuwa Marekani juzi kati tu hapo.
Uhuru Kenyatta hakutolewa warrant of arrest kwa sababu yeye alikuwa anahudhuria koti.
marafiki na Putin. Unajua Putin rais wa Russia naye ana warrant. Unajua, ngoja kaka, Putin rais wa Russia naye ana warrant, ndio maana alichukua majeshi mazima kuja Marekani kwa sababu Donald Trump rafiki yake yule akikanyaga Europe tu na warrant ameisha. Hizi warrant ni kweli, umeelewa? Lakini nategemea una nguvu gani.
Yaani brother, tunachokizungumza wewe ukielewi.
Ngoja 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 nimweleweshe, inategemea una nguvu gani, umeelewa?
Huyu Jaiva tunachokizungumza akielewi.
Tunachokwambia wewe, mama hana nguvu ya Netanyahu, mama hana nguvu ya Putin.
Sasa wewe unaniambia nini wewe bwana? Unaniambia nini bwana?
Kwa hiyo kuna nguvu hiyo, warrant ikitolewa ina nguvu.
Yaani warrant ikitoka mama hawezi kutoka nje ya Tanzania.
Wazungu wacheni wenyewe. Hao wazungu wana nguvu,
Na
Sasa ndio nakwambia
wanapimana.
kitakachotokea atawekewa sanction.
Uhuru Kenyatta haikutoka warrant of arrest
Umenielewa? Na sanction zitakuja ni nzito
Warrant, yani warrant za watu sio hivyo
aliende.
kwa Tanzania.
kakangu. Nenda kaangalie warrant akipigwa.
Yaani hivi vitu Jaiva inatakiwa ujifunze, usome hizi sheria za kimataifa zinakuwaje
Ni Waafrika tunatretiwa tofauti, Waafrika
Hebu sikiliza nikwambie, hebu
kazi.
tunatretiwa tofauti.
sikiliza nikwambie Kaduma. Kaduma. Kaduma.
Nakusikiliza brother, ukiona kimya unajua nakusikiliza.
Mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkenya. Sawa? Kwa hiyo hiyo kesi nimeifuata thoroughly well.
Sawa. Sawa.
2008, 2007 mimi niko Kenya. Katikati ya hivyo vitu. Uhuru Kenyatta na Kasongo walikosa evidence kwa sababu waliwaua mashahidi na kuwaonga mashahidi, ikakosekana ushahidi wa kuendeza kesi yao, ndio kwa sababu kesi ikasitishwa. Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo Uhuru hakutoka warrant of arrest kwa sababu yeye alikwenda mahakamani na akaa anahudhuria proceedings za mahakama. Omar al-Bashir alikataa kwenda ICC ndio sababu warrant ikatoka. Benjamin Netanyahu hakwenda ICC ndio warrant ikatoka.
Okay.
Yule wa Russia hakwenda mahakamani ndio warrant ikatoka.
Thank you.
Lakini hawa wawili walikuwa wamefuata sheria za mahakama na wakawa wanahudhuria proceedings na wakaweka
Sawa.
Ndio maana wakaenda.
na mawakili. Huyu Karim Khan ambaye ni
Kaduma, kumbe Jaiva uko saidi yetu, Jaiva uko saidi yetu. Sasa nashangaa kuelewa
prosecutor saa hizi wa huyu prosecutor saa hii Karim Khan ndio alikuwa ni wakili wa Uhuru Kenyatta wakati huo Uhuru Kenyatta akifight kesi. Saa hii amekuwa chief prosecutor wa ICC. Umenielewa, Kaduma?
Sawa. Kwa hiyo brother, mimi nilichokielewa kitu kimoja hapa, sisi tunaongea na Mkenya ambaye anafuatilia siasa za Tanzania, si ndio?
Yes, of course.
Au hujasema wewe ni Mkenya, si ndio?
Yeah. Ndio. Kila mtu anajua pengine.
Basi sawa, mimi naomba nishuke. Mimi
nani.
Okay, shuka.
naomba nishuke. Mufti, ngoja mimi nishuke.
Shuka.
Sawa na Jaiva, unajua vitu ulivyoongea hapo Jaiva, ndio maana unachanganya watu.
Shuka baba.
Kenyatta sijui na Uhuru, umeona level yao ya comprehending, umeona level yao ya kuongea na watu, umeona level yao ya kujitetea mahakamani.
Yeah.
Umejua ni watu wenye akili sana, wanajua how to play with that system.
Yeah.
Hajakaa akasema nimeshinda 98%, hajakaa akasema tunapimana nguvu. Umeelewa vitu ulivyovisema hivyo, au Kenyatta na Uhuru hata wakiwa mahakamani kushinda kesi hiyo ni rahisi sana, kwa sababu evidence hakuna. Umeelewa vitu tunavyotaka kukwambia?
Yeah.
Wanacheza mchezo wa kisiasa na akili, ndio tofauti hiyo naokuambia. Sasa hawa wenzetu wengine hawa anashindwa kuelewa hivyo vitu kwamba yani anajichongea mwenyewe katikati ya TV. So huwezi, you can't even help. So that's the point.
Ndio mimi
Na ndio kushinda anaweza akashinda, sijasema kwamba kwenye kesi hizo atashinda, kushinda atashinda, lakini wanachotaka kusema yani it's hawa watu wawili uliowasema they are very intelligent. They know how to beat the system, they know how to deal with the court, they know all that stuff. That's why wakahide evidence. Na hiyo kama kusema unakumbuka kwenye maandamano yalivyotokea Kenya, ulimwona rais wa Kenya alivyotoka. You see how smart he is? Alikuwa kama mpaka yani anaonyesha remorse, yani kuonyesha remorse tu, jamani, kwa nini watu wanauliwa, msiandamane hivyo, usifanye. Rais wa Kenya alikuwa anatoka anajishusha, anaonyesha dunia inamuona. Hata ukienda mahakamani ile inaonekana. Ndio maana mahakamani mara nyingi watu wanashinda kwa kuonyesha remorse, na hivi vitu kweli havikutokea. Lakini sasa kama wewe vitu vinatokea, alafu unasimama kwenye TV unasema tu tusipimane nguvu, tusifanye hivi. So how do you see the difference here?
ngoja Mafti, ndio mimi nilikuwa nawaambia watu kutoka juzi, natuma kwa video kule kwenye page, watu wanasema Jaiva kalipwa, kuna wengine wanasema Jaiva pia alikuwa ni katika wanajeshi walioua watu, tumemuona, wametuma kwenye magrupu. Total nonsense ya watu, ushaona?
It is nonsense.
Mimi nawaambia jamani, nawaambia tujaribuni kwenda na threshold, ushahidi ambao utaweza kufanya nini kuwa na uzito.
Ndio.
Umeona huyu jamaa anajiita Larry Madowo ni Mkenya, sasa yuko CNN kule. Sasa anasema yeye anakusanya pia ushahidi wake, lakini hataki forward picture, hataki forward video.
Yeah.
Na hizi picha nyingi tunazozituma kule ICC ni forwarded. Yaani mimi nakutumia wewe picha na wewe umemtumia Jaiva, Jaiva kamtumia huyu, huyu kamtumia huyu, inakuja kuta picha 1000 zote zimetumwa na watu wa moja.
Yeah.
Hizo zote nullified.
Na mtu mmoja.
Kwa hiyo wanataka watu ambao ni eyewitness waliokuwa kwenye maandamano wakapiga picha kwa simu zao wenyewe, wakachukua video kwa simu zao wenyewe, ambao hao ni kidogo, na waitume wao wenyewe.
Na waitume wenyewe.
And I agree with that. Mi nachotaka kusema Jaiva, watu wengi sana wanashindwa kunielewa.
Sasa yeah.
Jaiva, talk. Let's talk man to man. Kutoka ndani ya moyoni mwako wewe, man to man, binadamu ambao Mungu ametuwekea moyo na damu na upendo, na wote tunasoma vitabu vya dini. Hivi katika vitu vyote hivyo vinavyotokea Tanzania, unaona kweli maneno ya watu wa serikali wanaotoka nje na kuongea ni maneno sawa kweli ya kumfariji mwenzako haya?
No, mimi nilisema kutoka kabla ya kura hazijapigwa.
No, ndio nauliza sasa hivi nakuuliza sasa hivi maneno serikali yanayotoka unaona ni sawa kweli kwa ubinadamu yani?
Ndio nakujibu, yani watu ngoja nikwambie, unajua mimi huwa si shabiki I'm not a blind believer, si believe vitu blindly. Na mimi nilisema kutoka mwanzo, Mama Samia pamoja na serikali yake ya CCM wako na reckless statement ambazo zinaweza kufanya mambo mabaya. Yaani wanatoa vitu bila kujali, yani wanaongea ni kama wao ni wafalme.
Thank you.
Hiyo tayari conscious kwa Chalamila anaongea vibaya na wale wengine wanaongea vibaya, na mama mwenyewe kama rais kukaa pale kusema mambo mimi ni chura kiziwi, mimi ni nywinywi, hizi ni reckless statement ambayo hazifai kwa mtu yoyote ambaye ana hold government position kubwa kuongea kama hivi.
Thank you. Thank you. Thank you Jeva, tumeelewana. Na mimi hivyo vitu ndo vinaniuma. Hakuna chochote Tanzania kinaniuma zaidi ya hicho kitu. Na Watanzania wengi kufanywa mjinga, kufanya mpumbavu, watu wanaongea vitu, ndio maana watu vitu vinawauma. That's all I wanted to hear. Hicho tu ndio kakaangu. Mimi na wewe hapo tumeelewana. Kama it's a reckless leadership. That's all I'm saying. Yeah, mimi na wewe hapo tuko sawa sawa sasa hivi. Kwa hiyo that's all I wanted to hear. It's a reckless leadership. That's what got us here.
Priska Shots, fungua mic.
Ya. Nawafuatilia hapa. Nataka niongee na Mufti kidogo. Yani issue sawa, vile vitu vyote vinaongeleka ni sawa. Lakini mimi ambacho nilikuwa nakiona kitu ambacho bidi kifanyike, itafute solution ambayo watu hawatapoteza maisha yao. Maana tukikaa hapa kwenye maongezi yetu wote, yani maongezi yote ukienda kwenye live zote, kila mtu kimbilio lake ni kwenye maandamano. Kila mtu kimbilio lake ni kwenye maandamano. Hapa mchana kuna jamaa alikuwa anakuja alikuwa anaongea yule anaitwa sisi ni nani nani system wall sijui. Lakini nimekuja kufuatilia kitu ambacho kinataka kufanyika ni yale yale. Ni kwamba kuna watu wanataka kufanya mapinduzi. Yaani ukitaka kukifuatilia rais aondoke madarakani, sijui serikali itoke madarakani, kitu ambacho watu kabisa wanajua hicho kitu hakiwezekani kwenye serikali yetu, hakiwezekani. Yaani kama tunataka hivyo lazima watu watakufa tena.
Okay.
Kwa kama kuna solution nyingine ambayo itakuwa ni watu hawatatoka maisha yao, kwa nini tusipambanie hiyo? Hakuna kitu mimi kitu kinachoniuma kama watu yani wanasiasa hawafi, wanakufa watu wa kawaida. Watu ambao hata nchi raha yake hawaijui. Mtu anakufa hata milioni hajai kuishika hata siku moja. Unaelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo tutafuteni jamani solution ambao watu bado watakuwa wako hai.
Kweli nasikitisha.
Kwa nini watu wote tunakimbilia kwenye violence? Kila mtu anakimbilia ni kwenye violence. Kila mtu akiongea ni violence. Kwa nini?
Mimi sijawahi kushauri maandamano. Jaiva amenisikia hapa, mimi nimemjua Jaiva karibia miezi 3, sijawahi kuongelea maandamano. Kwanza mimi I was so different, niliongelea tu nikasema, unajua sasa hivi dunia inaenda for ku cancel vitu, nikasema kama kweli watu badala ya kuandamana.